Safisha safisha uhalifu Morogoro, washa moto. Twende tena, safisha safisha uhalifu Morogoro, washa moto.
Nyakua nyakua oye!
Sasa nasema ukiona hii pikipiki ya aina yoyote kuanzia sasa haina namba hii ya usajili, kamata. Fanya nini? Kamata. Mkimwona mtu yoyote anapita katika maeneo yenu haya hana namba hii ya usajili, fanya nini? Kamata. Mkiona amekunja hii namba, ameikunja, fanya nini? Kamata. Mkiona ameandika kwa maandishi madogo madogo ambayo sio rahisi kusomeka, fanya nini? Kamata. Tunaelewana? Akija mtu yeyote katika eneo lenu hili ambaye hamumtambui tambui, ambaye hamumjui, kamateni. Kamateni, tujulisheni, wakamateni. Na niseme mkiwakamata washughulikieni.
Sawa sasa
Mnanielewa ninaposema kuwashughulikia? Washughulikieni. Washughulikieni. Sisi mnatujulisha tu hapa tumemkamata mtu fulani tunamshughulikia, njooni, sisi tutakuja. Tumeelewana bana? Tukomeshe hivi vitendo.
Naomba urudie tena
Na hii ni kwenda mpaka Lukobe.
Naomba urudie tena tukariri.
Ile namba mpaka Lukobe huku, kwenda huku mpaka Mkundi, kwenda mpaka kwa Makunganya. Tunataka eneo lote hili liwe salama. Tunataka eneo lote hili liwe salama. Na sitaki kusikia kwamba kuna mtu huku kaporwa simu, kuna mtu kaporwa mkoba, kuna mtu sijui kafanywa nini. Leo nimekuja tupeane elimu. Nao wazima pikipiki wale ndio wanakwenda kushirikiana na wahalifu. Wewe unajua nimempa mwenzangu pikipiki, iko salama, yeye anakwenda kushirikiana na nani? Na wahalifu. Kwa hiyo hili mlijue. Na huyo unayempa pikipiki tukimkamata tutakutafuta na wewe uliyempa pikipiki, hatutakuacha. Mnanielewa? Hatutawaacha. Uliyetoa pikipiki na aliyekamatwa na ile pikipiki wote sitawaacha. Yaani nawahakikishia kabisa hili sitawaacha. Kama huna imani na mtu unayempa pikipiki, afadhali uache kabisa. Afadhali uache kabisa. Kwa hiyo nasema kuanzia sasa hivi tunapeana majukumu. Mimi sipendi kuwa mnafukuzwa fukuzwa, mnakamatwa kamatwa eti hamna leseni. Kwa nini?
Kweli kweli.
Wakati leseni zinatolewa na serikali na leseni ni haki yako. Kinachotakiwa ni mafunzo. Na mafunzo hayo nitaandaa utaratibu mzuri tu, msiwe na wasiwasi. Mimi nawapenda sana. Kwa hiyo tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunakuwa salama, ili sasa mimi nipate muda mzuri wa kuandalia huu utaratibu. Sasa kama huku hakutakuwa salama, sitaweza kuandaa, na mimi nitakuja huku sasa.
Ndiyo.
Kwa hiyo nyinyi huku malizeni, mimi mniache kule niandae utaratibu mzuri wa kuwapa leseni, twende.